Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Leo hii tunafanya ama tunaandika baadhi ya maneno kwa kuunganisha herufi za Kiarabu. Yaani kwa mfano baitu. Baitu. Hapa baitu, maana yake kama ni baitu, hapa kutakuwa na nukta hapa, inakuwa ba, hapa inakuwa ni yi, baitu. Hii ni dhama. Kwa hiyo baitu, baitun, baitun, baitun. Hili neno baitun limejengwa kwa herufi hizi, yani kuna ba ambayo ndio hii hapa ba, alafu kuna herufi yi ambayo ndio hii hapa, alafu kuna tun, sorry, hapa kuna tun, hii haipo hii hapa. Kwa hiyo baitun, kwa hiyo unaandika ba itu. So hapa manake baitun, hapa kuna hapa ba, alafu hapa kuna i, alafu hapa hii ni sukuni inaitwa baitun, baitun. Kwa hiyo unaweza ukaandika maneno ya lugha ya Kiarabu kulingana na muunganiko, na kila neno linabadilika. Hii baitu ni nyumba, maana yake nyumba, nyumba. Baitun, baitun, baitun. Hapa kuna sukuni, baitun. Kwa nini tunasema nun? Hizi tunaziita fake nun, baitun. Kwa hiyo ba ba i tun, kuna fake baitun, house. Kwa hiyo tutaangalia maneno, tunaangalia namna yanavyoandikwa. Tushaonesha video ambayo inaonesha maneno yanavyoungani ambavyo yana separate. Kwa mfano hii ni ba, hii ni ta, hii ni tha, hii ni ja, hii ni kha, hii ni ha. Kwa hiyo unapotaka kuandika neno lolote la lugha ya Kiarabu lazima uunganishe hizo sentensi. Kwa mfano hii ni baba, ba. Sorry, hii ni ba, hii ni ba nyingine ya pili, ba. Kwa hiyo ukitaka kuandika baba, baba, utaandika hapa ba, ba. Ukitaka kuandika ni baba, baba. Hata Waarabu hapa Misri baba wanaita baba, unasikia watoto wanaita baba, baba. Kwa hiyo hivi inakuwa Ba, ba, ba. Na kwa Kiarabu tunaandika kwa kutoka kulia kwenda kushoto. Baba. Hii ni da. Kwa hiyo da. Kwa kama ni dada ni hivi da. Hii ni didi. Kwa hiyo kama ni da, da. Kwa kama ni dada ka da, da. Katika lugha ya Kiarabu kuna sentensi au herufi ambazo haziunganishwi, basi tutaziona hizo ambazo hupasi kuunganisha baadaye. Tumefanya zoezi, tumeona namna baitu, nyumba inavyoandikwa baitun. Baitun. Ba, i, hapa tunaweka sukuni, baitun, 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 baitun. Kwa hiyo subscribe ni Libe TZ Learning Desk for the Liberia. Subscribe. Kwa hiyo tumeona neno baitu. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia maneno mengine. Subscribe. Tumeanzisha vipindi hivi vya mazoezi ya kuandika. Tutaandika maneno mengi ili tuweze kuwa wazoefu. Aha.